Kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Kenya nataka niambie PK Salasya.
Mwambie.
Wacha nikwambie PK Salasya.
Mwambie.
Wewe ni kijana mdogo mwenye umri mdogo kwa baba Raila. Wewe enda uoe kina Betty Kyallo.
Hapo.
Tunakwambia PK Salasya, enda ulale na Betty Kyallo.
Hapo.
Wachana na Raila Amolo Odinga.
Amekuzidi umri.
Tunakwambia umeshindwa na kazi ya UMP, saa hii unafanya TikTok.
Haya.
Unakuja kuongea kwa Raila kama nani? Wewe ni kijana, hata wewe Mumias hautarudi Mumias.
Kazi imemshinda.
Umeshindwa na kazi ya Mumias, umeshindwa na kazi ya UMP, ati unaanza kutukana Raila. Tunakwambia PK Salasya, koma kama vile ulikoma matiti ya mamako.
Hapo.
Koma Raila kama vile ulikoma matiti ya mamako.
Hapo.
Utaheshimu Raila PK? Utamuheshimu Raila wewe? Wacha tukwambie, enda utafuta wanawake ufanye nao PR ya kulala nao, lakini sahau na Raila. Mimi nakwambia PK Salasya, kama Heart of the Lion kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, enda utafute wanawake wa kulala na hao, wachana na baba Raila kama vile matako zimeachana.
Hapo.
Tunakwambia hivyo PK, hautakuja kuongea vibaya kwa Raila hapa. Wewe ni nani? Hata hujaenda shule wewe, eh?
Aenda ongelea baba yake.
Wachane na Raila Amolo Odinga. Ninakwambia PK Salasya, mimi ni Mluya na ninasimama na Raila, nasimama na ODM.
Hapo.
Tunakwambia PK Salasya, umezoea mambo ya kupiga PR na wanawake. Wacha nikwambie, Raila ni baba ya watoto, ni babu ya wajukuu. Wewe uko na nini? Wewe saa hii hata hiyo mayai yako imeshazalisha, haujazalisha wewe, na unaenda kuongea.
Bado.
Hujazalisha hiyo mayai yako, hata haijatoa hata albino, na unakuja kuongea kwa baba Raila. Bwana, wacha tukwambie bwana, koma kwa baba Raila bwana, hatukuogopi PK bwana, koma kwa baba Raila bwana.
Akome. Vile alikoma matiti. Kome.
Tunakuambia utajua Raila ako na watu kwa ground, utajua Raila ako na watu kwa ground. Hatukuogopi bwana, sisi tunakwambia PK Salasya, mkome Raila. Kitu kingine nataka niongee hivi, nataka niseme hivi, ukiangalia mahali hii Kenya imefika, ukiangalia mahali hii Kenya imefika, niliona Rigathi Gachagua, Rigathi Gachieta, Rigathi ambaye aling'olewa kwa serikali kwa sababu ya mdomo wake mbaya.
Hey, hawa.
Ati Rigathi anatafuta sympathy. Rigathi, mimi ni yule Heart of Lion, nilisimama kwenye bunge la mwananchi nikasema no sympathy, na hakuna na sympathy haukupata.
No sympathy.
Na tunakuambia Rigathi Gachagua, uachane na Ruto, uachane na Ruto kwanza. Waenda uombe Mama Ngina msamaha, uko na laana ya Mama Ngina, enda uombe msamaha ndo ukuja uongee vibaya hapa hivi. Unaenda kusema ati sijui Ruto, ati sijui nini. Wewe ndo mwenyewe ulisema ati Ruto amepanga kukuua mara tatu. Wewe mwenyewe umefanya mangapi ukiwa DO? Tunakuambia kama ni makondoo, kondoo za Kenyatta, nyinyi ndo wahusika.
Alipa kondoo.
Tunasema laana itakukula ya Mama Ngina, itakukula laana ya kila mtu. Tunasema Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na uchungu na wewe. Kwanza acha nikwambie, Ruto ndo alifanya ukaokoka, hauko unajua kanisa. Kwa hivyo tunasema hivi, Rigathi Gachagua, mambo ya kwenda kusimama. Kwanza wacha niwaambie, Rigathi Gachagua anatumia kanisa kupiga serikali. Rigathi Gachagua ndo anatumia Anglican, anatumia Catholic, anataka kuingia kwa serikali na mlango wa kando.
Piga serikali.
Na tunakuambia Rigathi Gachagua, no retreat, no surrender.
Hatutakubali. Hatutakubali.
Ulishatoka kwa serikali, uling'olewa.
Aende alime.
Enda, enda, enda ulime.
Aende alime. Aende alime.
Tunakurudisha Mathira. Mathira direct. Rigathi Gachagua, tunasema wachana na serikali na uachane na Ruto na uachane na serikali, endelee mbele. Asante.
Asanteni sana. We, funga funga.
Eh, kwanza wewe unatembea sana.
Mimi nani?
Okay.
Walai.